Barazani Entertainment ni mradi ambao una fursa na una faida jumuishi nyingi tu. Katika mfumo wake, kusema kweli, unafaidisha kwanza jamii nzima ya Watanzania.
Kitu kimojawapo ambacho kimetufanya tuanzishe mradi huu ama nije na wazo hili ni katika kutafuta majibu ya changamoto tulizonazo.
Kwanza kupanua wigo mkubwa sana wa usambazaji wa kazi za sanaa, lakini pia kuweza kuhakikisha kila aliyehusika basi anapata kile ambacho ni stahiki yake.
Kwanza ujio wa Barazani umetengeneza kitu kipya katika mioyo ya waigizaji, kwa sababu muda mrefu tulikuwa tunatafuta kitu kama hichi. Wakati ule kila mmoja alikuwa kivyake vyake, tulikuwa kama kondoo ambao tumepotea. Kila mmoja anajaribu kutafuta njia aende, lakini akienda kule mbele anakuta njia imegawanyika, alafu inakuwa shida kuweza kupata mahali pazuri pa kuweza kurudi vizuri na kuendelea.
Kwanza ni kufanya marekebisho ya industry yenyewe kwa maana ya kuboresha kazi zetu za ndani hapa, kwa maana ya kuboresha standard ya kazi ili ziweze kuendana na standard za kimataifa.
Kwa hiyo Barazani imekuja imetukusanya. Kwanza imetushika kama kondoo vile, imeweka katika zizi. Baada ya kuweka kwenye zizi, ikatafuta mchungaji mmoja ambaye sasa atawachunga kwenda katika njia moja malishoni. Kule kwenye malisho kule sasa kuna majani mabichi, kuna maji mazuri, kuna hali ya hewa nzuri ambayo kila mmoja atafaidi sasa kile ambacho anakula, kile ambacho atakipata kutokana na jasho lake, kile ambacho ataona kweli sasa nanufaika na usanii ambao nimeufanya.
Muda mrefu sana tumekuwa tukilalamika, ama wasanii pia wamekuwa wakilalamika katika stahiki zao ambazo wanalipwa watayarishaji wa filamu na kada mbalimbali. Kwa hiyo Barazani pia moja ya lengo lake pia ni katika kuhakikisha inamlipa kila mtu, kila mwanatasnia kwa kada yake husika ile stahiki yake ambayo anapaswa kuipata, na kwa wakati na kwa uwazi bila kificho chochote.
Kwa hiyo kiujumla, Barazani Entertainment inaitwa Barazani pia kwa sababu inakuja moja kwa moja nyumbani kwako, na sehemu ya kwanza ambayo inakaribisha mtu yote katika nyumba ni pale barazani. Utakuwa unahitaji bidhaa bora, italetwa moja kwa moja kwako, itajenga ajira kwa vijana wa Tanzania moja kwa moja, tunasema direct employment kwa vijana zaidi ya 9,800 ambao wapo katika kila kata na kila mtaa nchi nzima.
Barazani tuna style. Style yetu ni kwamba tuna vijana sisi tunaita mavenda, ambao kila serikali ya mtaa tunao vijana wetu na huwa wanakwenda kwenye nyumba zinazowazunguka. So tukisema ujio umekufikia, ina maana kijana wetu amefika kwako.
Barazani imekuja kuleta mapinduzi makubwa kabisa katika tasnia ya filamu. Niamini hilo. Kwa sababu filamu ambazo zitakuwa zinatoka Barazani kwanza zitakuwa na ubora wa hali ya juu. Story nzuri, wasanii bora kabisa kama mimi mwenyewe ambavyo niko Barazani na wengine ambao utawaona. Kwa hiyo naamini ujio mpya wa Barazani utaleta chachu kubwa sana katika mapinduzi mengine ya filamu za Kitanzania.
Kwanza uwepo wa miradi mingine ambayo ilikuja na ikapotea na miradi mingine ambayo imekuja na imekuwa pooza, yani haitoi matunda yale ambayo watu wanatarajia. Hiyo tayari ni research kubwa kwetu, kwa maana ya tumeanzisha Barazani kwa kutazama wenzetu kama vioo, wale ambao walifanikiwa ghafla alafu wakapotea ghafla, wale ambao walikuja na mbwembwe nyingi alafu hawakufanya chochote, wale ambao walikuja na wakashindwa kabisa, na wale ambao walishika sana kwa muda mrefu na sasa wanatetereka. Hivyo vyote tumechukua kama vioo kwa sababu sisi hatuja kuja kufanya kitu ambacho ni miujiza. Tumekuja kufanya distribution ile ile ambao walifanya wengine, labda tu tofauti zetu zitakuwa ni strategy. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na marketing strategies na mbinu mpya mpya ambazo nadhani kwa kuanza kwa kasi na kipindi hichi cha serikali ya awamu ya tano, nadhani tutaenda na kasi ile ambayo inahitajika.
Nimekuwa mwigizaji kwa muda mrefu sana, takriban zaidi ya miaka 20, lakini sasa nimehamia mtaa wa pili, niko Barazani huko. Na tayari kuna filamu ambazo ziko tayari zinakuja. Kuna kitu kinaitwa Petu na Galu, kuna kitu kinaitwa Queen of Masai, kuna nyingine iko jikoni inaitwa Kisoda, na mimi nitatupa karata yangu kupitia Chale Mvuvi. Kuna filamu nyingi sana.
Na moja ya sababu kwa nini nimehamia mtaa huu wa pili ni ubora na namna ambavyo tunasambaza kazi zetu. Kwenye Barazani, movie hizi ni tofauti na movie nyingine ambazo tumekuwa tukizitengeneza, kwa sababu kila mtu anajua nini anafanya na kila mtu anafaidika kwa kila senti, kuanzia mwigizaji, producer, watu wa nyuma ya kamera hawa macameraman, watu wa taa, kila mtu anafaidika kwa kila senti, na hii imesaidia kuleta ubunifu zaidi na umakini zaidi. Filamu ambazo zinatoka Barazani, nyinyi mtakuwa ni mashahidi na mtakubaliana na jinsi ambavyo ninaongea kwamba zitakuwa ni bora kuliko filamu zote ambazo zimeweza kutengenezwa, kwa sababu kila mtu anatolea macho kila senti ambayo itapatikana katika kila CD, na hii inaleta motisha na inaongeza nguvu. Lakini pia wataalamu wengi wameingia Barazani, tofauti na wataalamu ambao walikuwepo mwanzo.